Nikakaa nikawa natafakari mwenyewe.
Mm.
Kishafika usiku kule unaadhibiwa, una nini, ukirudi nyumbani yule shangazi nina yeye tayari kashakuwa ni mwanga, kashajua kama mimi ndo nishamjua.
Mm.
Sasa yeye ikawa mle ndani tena anazidi kunipa na vile vitisho vya mchana.
Ndiyo. Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Nikikaa na yule ndugu yangu ndo anakuwa anakuja yeye, kwa hiyo anakuwa na ile kunambia mpaka vile mchana, fanya hivi fanya hivi ili ni mzuri yule ndugu yangu.
Mm. Tayib.
Sasa nikajikuta kwa nini mimi nisirudi tena kwa huyo huyo ambaye tunomshindwa akaenda akanisaidia?
Mm. Tayib. Kisa ni kirefu sana, lakini kwa sababu ile ya kuokoa muda kidogo tuweze kufupisha. Ukasema kwa nini usiende kwa huyo ambaye anayekusaidia? Tayib.
Kwa nini nisiende kwa huyo huyo ambaye tunomshindwa akaenda akanisaidia?
Mnashindwa. Mm.
Maana nahisi huku ndo utakuwa msaada wangu sasa.
Mm, ndio.
Nikatoka kwa sababu wale walikuwa wakiniambia ukimshindwa ndugu yako tunakuua wewe. Na mazingira kiukweli waliokuwa wakiyafanya nikawa naogopa na hofia, kwa hiyo na mimi ndo nitakuwa hivi.
Mm. Allah. Naam.
Basi nikatoka nikaenda mpaka kwa Salum Maridhia.
Mm. Naam.
Nilipofika lakini siku hiyo nikawa baadhi ya vitu sikuvichukua, vitu vingine nimevichukua, niliogopa kwa sababu nisije ikanikuta ile hali ambayo nikienda kwa kumzuru inonikutia.
Mm. Na ndio nataka nikuulize kwamba ule mwendo ambao ulikwenda ulikwenda kama vile ambavyo alivyokuwa anakuagiza au ulienda kivingine kabisa kwa ajili ya kutaka msaada sasa kutoka kwake?
Nilienda kivingine kuomba msamaha, nilienda apate kunisaidia kwa sababu hata nilipoenda kwake kutaka kunisaidia nilikuwa na hofia asije manake akanishtukizia akaja akanizuru.
Mm. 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 Ndio. Naam.
Basi nikaenda kufika nikawakuta wale wahudumu wake wale wanomsaidia.
Mm. Mm. Naam.
Nikamuulizia wakanambia yupo. Nikakaa nikamsubiri. Alipotokea sasa nikajikuta mwili wangu ushakuwa uko vingine, natetemeka, naogopa, namhofia, nahisi kama tayari kashanijua.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
Kama tayari kashanijua.
Ndio.
Na siku hiyo nikataka kukimbia lakini nikakamatwa.
Mm.
Katika kukamatwa kwangu, kwa sababu nilikuwa sina tena zile zana nilizoweza kuwatoroka siku ile.
Mm. Ndio.
Basi nikaja nikakutanishwa naye.
Mm.
Jambo la mwanzo
Naam. Mm. Subhanallah. Pole sana, pole sana, jikaze Bi Fatima. Ndio mitihani ya dunia hii. Subhanallah. Allahu akbar. La haula. Stahimili insha. Naam. Aha. Baada ya kukutanishwa naye pale. Naam.
nilipokutana naye nikahisi kama anaanza kuniadhibu, sijazungumza naye kitu chochote.
Mm. Ndio. Subhanallah. Mm.
Kama anaadhibika.
Naam.
Kwa hiyo jambo la mwanzo nilitangulia mimi mwenyewe kumuomba samahani.
Subhanallah.
Nikamwambia samahani.
Mm.
Akanambia umekuja kunijaribu?
Ndio.
Nikamwambia sikuja kukujaribu.
Mm.
Mimi nimekuja kutaka samahani na unisikilize ninachotaka kukiongea.
Mm. Ndio.
Akanambia kitoe ulichokuwa nacho.
Mm.
Nikajaribu kuficha, nikamwambia sina kitu.
Ndio.
Akanambia mbona mimi nakuona unacho?
Mm.
Kitoe.
Naam.
Basi nikaona kwa vile nilienda sikwenda kwa shari, nilienda kujisalimisha, bora nitoe halafu niweke uwazi kila kitu.
Mm. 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 Na ulikwenda nacho kitu kweli pale? Mm. Naam.
Kimoja nilikuwa nacho.
Mm, ndio. Mhm.
Basi nikakitoa nikakiweka chini.
Naam.
Akanambia usiniogope, nitakusaidia.
Naam.
Naambia una tatizo gani? Baada ya kumwomba samahani.
Naam.
Basi nikaeleza.
Mm.
Baada ya kumueleza akanambia kwanza soma dua hii.
Naam.
Akanipa dua kwenye karatasi, nilikuwa sijui, lakini ikawa mchana kutwa nasoma.
Mm.
Akanambia leo nenda,
Naam.
sitokwambia lolote baada ya hiyo dua.
Ndio.
Nikarudi mpaka nyumbani.
Mm. Naam.
Kufika nyumbani yule shangazi akawa sasa ananikimbia.
Subhanallah.
Kila nikimsogelea shangazi ananikimbia.
Mm.
Kila nikikaa shangazi ananiogopa sasa.
Ndio.
Nikimfuata namwambia shangazi, nataka tuzungumze yale mambo ili nijue nimkamate vipi ndugu yangu, ili mimi mwenyewe nipate kutizama kweli hii dua nilopewa inanisaidia, na hofia usije ukafika usiku.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini shangazi katika kunikimbia kwake nikapata moyo.
Ni mtu ambaye alikuwa tayari kashajua zile habari. Mhm.
Nikapata moyo.
Mm.
Basi nikalala siku ile, nikawa sikulala.
Subhanallah.
Usiku kucha nimekaa kitako, nipo na ile dua nasoma nasoma, lakini Ndo sijui vizuri, lakini ndo hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa wale watu wapo nje, wamekuja kweli, lakini hawakufika maanake katika kile chumba ambacho mwenyewe ninachoishi.
Kama kawaida yao.
Basi wakaja pale nje wanazunguka na kujilaumu na nini, kisha hao wakatoka wakaenda zao.
Naam.
Siku ya pili mimi asubuhi nikatoka mapema.
Naam.
Sikunywa hata chai. Kwa hiyo sikuonana naye hata yule shangazi yangu. Nikarudi tena kule. Kufika kule nikaenda nikakuta watu wengi, kuna foleni. Nikakaa pale, nikakaa. Kila nikitaka kuingia nakosa. Sasa wakati yeye anatoka kuwashughulikia watu ambao walikuwepo, ndo nikamuona.
Naam. Naam. Naam.
Akaniambia mbona umechelewa? Nikamwambia nimekuja zamani lakini ndo kuna watu. Akanambia nilikuwa natoka lakini haya njoo. Nikaingia ndani, nilipoingia tena ndo akaendelea, akawa tena ananipa dua, akanipa dawa, akanipa nini. Kwa hiyo ile hali ikawa inaniondoka.
Akakusaidia kwa ufupi. Naam.
Ikawa inaniondoka kidogo kidogo, inaniondoka inaniondoka.
Ndio.
Ndio hivyo.
Subhanallah. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa hakika kama tulivyosema kwamba ni mkasa mzito, mkasa wa kweli, mkasa wa kusisimua kutoka kwa Bibi Fatima, kutokana na mambo tu hapa ya kiprotokoli ya kiutangazaji, lakini hata mimi yani nakurubia kutokwa na chozi hapa kwa kisa ambacho anachokizungumza Bibi Fatima. Mara baada ya yote alifika kwa Sheikh Salim Mardhia na kuweza kuokolewa kutokana na mashakili yake. Baada ya kuingia ndani kwa Sheikh Salim Mardhia, kipi ambacho kilichoendelea? Naam.
Yeye Sheikh Salim aliniambia mbona umechelewa? Nikamwambia kulikuwa kuna watu hapo nje nasubiria watoke ambao walikuwa wakiwashughulikia. Akanambia sawa, nilikuwa nishamaliza muda wangu wa kazi, lakini kaa nikushughulikie. Basi nikakaa, akanifanyia dua,
Naam.
akanisomea. Alipokuwa akinisomea nikawa najihisi nabadilika.
Ndio.
Nabadilika, yani najihisi kama nataka kuwa mnyama mimi mwenyewe kwanza, kama narukwa na akili, halafu zile akili zinarudi. Nikawa nahisi natokwa vyura, vyura, natoka majongoo haya, natoka kunguru, kunguru weusi wanatoka hivi, wanatoka.
Tafrani pale. Subhanallah, la hawla. La ilaha. Naam.
Mimi mwenyewe akili zinanibadilika, naona kama majoka.
Subhanallah. Subhanallah.
Basi mwisho nikaanguka, nikapoteza fahamu.
Naam.
Nikakaa. Baadaye zile fahamu zangu ziliporudi nikapewa na dawa.
Mara baada ya kumaliza kusomewa na Sheikh Salim.
Lakini zile dawa zangu nikawa nafanyiwa pale pale, sizichukui nyumbani.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nakoga pale, naendelea, manake nafanywa visomo, nachemshiwa dawa, nikawa napewa, nakunywa, nafukizwa.
Naam.
Ikisha narudi zangu nyumbani.
Naam.
Haya, hivyo hivyo sasa nilipofika kule nyumbani, shangazi ndio ile ananikimbia sasa.
Ndio.
Ananikimbia, ananikimbia. Akawa ananitukana sasa, ile matusi ya kashfa nje, lakini kunitukana kwake hanisogelei.
Subhanallah. Ndio.
Anakaa tu kama mtoto mbaya sana wewe, mtoto una hivi una hivi, unaona.
Naam.
Basi mimi nikawa nikamrejeshea Sheikh Salum. Nikamwambia lakini nyumbani napata mateso.
Mateso, ndio.
Kwa sababu nakuwa tena sina raha, sina amani, hata ile kula tena unakuwa hupewi, yanakutokea mambo manake baada ya yale ya uchawi mpaka hivi ya life. Akanambia huyu shangazi ndo alokuingiza wewe katika balaa hili.
Ndio. La uchawi.
Katika Ndo alokuingiza.
Naam. Ukachanganyikiwa baba.
Nimechanganyikiwa kwa sababu nilihisi basi ikaniingiza siku nyingi, kwa sababu mengi nilikuwa nikiyaona huku nyuma.
Subhanallah.
Lakini sema yakitaka kudhihirika baada ya kufukua kile kibuyu.
Naam.
Na siku ndotoa maiti tukaenda kule, yule kiongozi pale alipokaa tulikunywa damu kule nyuma.
Ndio.
Basi sasa kule ilikuwa ni grupu la watu wengi kusema ukweli.
Ndio.
Wengine wa pale pale mtaani tulipokuwa tukikaa.
Subhanallah.
Wengine nilikuwa nawajua pia katika family.
Ndio.
Wengine ni watu tu. Ushafahamu?
Naam.
Kwa tukakaa, yule shangazi akaanza kuropoka mwenyewe.
Subhanallah.
Alikuja yeye akaja akaumwa.
Mm.
Nikaja nikamwambia sasa mimi kule kwenye dua ikawa ni kila siku nakwenda.
Naam. Mm. Unafululiza kwenda.
Nikaja nikamwambia shangazi yangu anaumwa.
Mm. Ndiyo.
Akanambia
Subhanallah. Mm.
we muache tu aumwe, we endelea na dua, usikate kwenye dua.
Mm. Naam. Ndiyo.
Nikawa nakuja nakuja nakuja. Kwa hiyo kila kitu mimi nikawa naogopa na hofia kufanya mle ndani.
Mm. Naam.
Ameenda akaja akanambia sasa chukua dua hii.
Mm.
Halafu ilikuwa nakumbuka ilikuwa Jumapili.
Ndiyo.
Kuna watu wengi, akanambia chukua dua hii.
Mm.
Baada alifanya dua za pamoja, nikajikuta kama nimetokwa na akili, nataka nikimbie, nataka nifanye mambo ya ajabu, ndo madude yananitoka, sijifahamu.
Naam. Mm. Naam. Mm. Ndiyo. Naam.
Akana baada ya kumaliza dua akanita tena ndani, akanambia chukua dua hii.
Mm.
Nikapwa na kombe nikanywa, kulikuwa ndo kuna dawa pale ilitoka, akanambia chukua hii dawa, ushafahamu, nenda kaitupe jaani.
Mm. Naam. Mm.
Nikaichukua nikaenda nikaitupa jaani. Akanambia kesho njoo nitakuja kukufanyia kisomo chako cha mwisho.
Mm. Ndiyo.
Nikamuuliza kisomo cha mwisho, kwa hiyo nisije tena?
Naam.
Akanambia dua kawaida hazina mwisho,
Naam.
ukijisikia kuja we utakuja, kwa sababu dua haina mwisho.
Naam. Ndiyo sasa.
Lakini kwa mimi kwa matibabu yangu nimekwambia kama itakuwa kisomo cha mwisho.
Mm. Cha mwisho, naam.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Lakini nikawa kama nimeingia huzuni fulani aliponiambia kwamba ni dua yako ya mwisho.
Mm.
Kwa akili yangu ndo nikaona ndo sitosomewa tena.
Naam. Ndiyo.
Yale mambo labda anaweza kanirejea.
Mm.
Huku shangazi yupo juu ya kitanda anaumwa.
Mm. Naam.
Siku hiyo baada ya kufanywa dua hiyo nikarudi nyumbani.
Naam. Ndiyo.
Jumapili hiyo niliporudi nyumbani, yule shangazi hali yake ndo si nzuri.
Mm. Mm.
Akawa pale pale akawa anasema mimi nilimuua sijui fulani, sijui nilifanya hivi, sijui nikafanya hivi, nilifanya hivi.
Mm. Mm. Naam. Subhanallah. Mm.
Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa akiwataja, mmoja wapo alikuwa mamangu mie.
Mm. Subhanallah, la hawla wala. Ndiyo.
Ushafahamu?
Mm.
Mmoja alikuwa mamangu mie. Kwa hiyo yule shangazi ile kazi kaianza zamani.
Naam. Mm. Muda mrefu ndiyo, la ilaha.
Basi asubuhi ile nikatoka mimi nikarudi tena kwenye dua.
Subhanallah. Mm. Mm. Ndiyo.
Niliporudi kwenye dua nikamwambia tena shekhe.
Mm. Mm.
Shekhe akanambia mimi hauna haja ya kunambia, mimi najua kila kitu.
Ndiyo sasa.
Unavyonielezea na ninavyoyaona tofauti.
Mm. Naam.
Mimi nishaona kila kitu, kila kitu nafahamu.
Tayyib. Mm.
Lakini mimi nikawa na shauku ile ya kutaka kusema.
Naam.
Yeye akawa ananiambia mimi nishakujua, nishaona kila kitu.
Naam. Tayyib.
Akanambia katia udhu, njoo ukae nikumalizie dua ya kufunga.
Mm. Mm.
Nikakaa, nikaja nikafanyiwa dua ya kufunga, nikazungukwa, nikafanya kisomo pale kikubwa, kiukweli nikawa kama sijielewi.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Baadaye nikaja nikafanyiwa tena.
Naam.
Nikasomewa, nikasomewa, nikaondoka.
Naam. Mm.
Nafika nyumbani, tumekaa yani ndo naona kuna watu, nikaingia ndani, kuingia ndani.
Mm. Mm.
Basi kama baada tuseme ilikuwa kama saa 7 mimi natoka kule.
Mm.
Nafika ndani kiasi kama saa 10, saa 12 yule shangazi akawa tena kashakufa.
Allah. Mm. Mm. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lakini hata yeye mwenyewe alivyokufa kafa vile
Mm. Si kawaida.
si kawaida.
Ndiyo. Subhanallah.
Maana alikuwa mzito kiasi ya kwamba watu walikuwa wanashindwa hata ile kumbeba.
Allahu akbar.
Yule shangazi akawa kashakufa, na baadhi ya wale ambao niliosema wapo katika family wale wakaanza kufa na wao mmoja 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 mmoja.
Mm. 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 Subhan.
Tukenda mpaka yule kiongozi wetu yule ambaye tulikuwa tukienda kule, yule alikuwa akikaa kwenye kiti kile cha ngozi, ngozi ya binadamu ile ilikuwa.
Kwenye kibunge kule. Ndiyo. Mm. La hawla wala quwwata. Naam.
Na yeye yule akaja akafa.
Subhana.
Kwa hiyo kwa ambao nilikuwa nawakumbuka mie walikufa kama watu 13.
Mm. Subhanallah. Mm.
Tena hapo nikaja kujikuta nimepata usalama, nikawa najikuta tena akili zangu zisharudi pahala pake, nikawa najuta sasa kwa kile ambacho nilichokuwa nimekifanya, ingawa sikufanya kwa kutaka, lakini nilihisi tayari nishakosea.
Mm. Naam. Ndiyo. Mm. Naam.
Lakini alhamdulillah kanirudisha, nimerudi kwenye imani.
Inshallah. Inshallah. Shukran sana. Na mtazamaji, ni kwamba kama alivyomalizia kwamba kamrudisha Sheikh Salim Mardhia akawa amerejea tena katika imani na kuweza kuchomolewa kule na kutolewa kule uchawini. Hiki kama nilivyokuambia kwamba ni Kisa adhimu, ni mkasa ambao uliomkuta Bibi Fatima, na tunakupa pole sana sana kwa mkasa ambao uliokupata, na vile vile tunakupa hongera kwa sababu kwa kuweza kuiona njia kuelekea kwa Sheikh Salim Mardhia na kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Kwa hivyo tunakupa hivyo Bibi Fatima inshallah. Naam, asante sana.
Asante.
Basi endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji wetu mpendwa katika vipindi mbalimbali kupitia hapa Zinjibar TV.